Unajichelewesha mwenyewe. Hakuna mtu anaweza enda kinyume cha asili. Unaweza boresha au badilisha yale yaliyo nje ya asili, lakini sio kubadili. Mfano mzuri ni ujumbe kutoka maandiko matakatifu. Hayo yanasema, Mungu aliona sio vyema Adamu awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kupinga ujumbe huu kwa kutamka au kwa vitendo, huenda kwa kutojua au kujua, ni kujichelewesha mwenyewe, kwa sababu matendo yako yataendelea kujichelewesha. Wanawake wengi hawakai katika nafasi ya usaidizi. Ni wachache sana wameamua kutumia siri hii. Wao badala ya kuomba mitaji au msaada kwa ajili ya biashara zao, wao hawafanyi hivi. Badala yake wanawapa ushauri wanaume zao kuhusu kufungua biashara, na wao kuomba nafasi ya kuwa wasimamizi wakuu wa biashara hizo. Ikumbukwe, msimamizi mkuu wa biashara anayo nafasi kubwa sana kumiliki biashara, kunufaika nayo na kuiendesha vile apendavyo, kwa sababu inategemea zaidi mtazamo wake.